Pointi ya pili, jambo jingine ambalo unatakiwa ulielewe ili uweze kusimamia kile ambacho Mungu amekupa. Cha kwanza, mtake atembee na wewe katika kufanya kile ambacho ameweka ndani yako. Huyu Mungu mruhusu katika engo yote, na sio tu kumruhusu, mtake. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia mtakeni Bwana na nguvu zake. Maana yake ni kitu cha kutaka. Bwana nataka uende na mimi. Bwana nataka uende. Ndio maana Musa anafika mahali, Baba, uso wako usipoenda pamoja nasi hatutatoka hapa. Sasa na wewe ifike mahali umwambie Mungu, kwa hiki ambacho umenipa, usipotembea na mimi, usipoenda na mimi, siwezi kwenda popote. Sitatoka hapa mpaka uhakikishe Mungu unatembea na mimi, unaenda na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtake Mungu, mtake Bwana, mtake Jehova ya kwamba ninahitaji kutembea na wewe katika kila eneo, katika kila ambacho Mungu ameweka ndani yako, katika kila ambacho Mungu ameweka katika maisha yako. Lazima umwambie Bwana, ninahitaji utembee na mimi, ninahitaji utembee na mimi. Ninapopita hapa katika kazi yangu, tembea na mimi. Katika huduma ambayo umenipa, tembea na mimi. Katika jambo hili ambalo umenipa, tembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umtake Mungu atembee na wewe. Kutoka sura 3 mstari wa 12. Ninaamini kuna mtu mmoja anapata kitu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo kuna kitu Mungu anaenda kusema na wewe kikubwa sana. Kutoka sura 3 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Huyu ni Musa. Musa huyu jamaa alikuwa ni mjasiri. Alikuwa anataki kwenda kichwa kichwa. Alikuwa anataka full details. Anapomwagiza Mungu kwamba nenda hivi, anasema, anambana maswali mpaka akisha ampe majibu yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahali Mungu anamwambia Musa nenda. Musa anamwambia Mungu, inakuwaje kuwaje mimi nitaendaje? Itakuwaje mimi hivi na hivi, mimi siwezi kuongea, siwezi, nina udhaifu huu na huu, nina udhaifu huu na huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Nitaendaje mimi kwa Farao nikatoe Wanaisraeli? Nitaendaje? Anambana maswali. Mungu anamwambia bila shaka, yani ondoa wasiwasi ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Nitakuwa pamoja na wewe. Mtu wa Mungu, biashara ambayo umeanza, kazi ambayo umeanza, je, ulimkaribisha Mungu? Ulimtaka Mungu aende na wewe katika hiyo kazi? Ulimtaka Mungu aende na wewe katika hiyo biashara? Au uliamua tu kuanza kufanya? Uliamua tu kuanza kufanya, haujui kama Mungu yuko na wewe au vipi? Na hauna uhakika kama hiyo biashara ni kusudi la Mungu ama ni sehemu ya kile ambacho ameweka ndani yako. Huna uhakika. Halafu unategemea Mungu akuwezeshe. Unategemea Mungu asimame. Ndugu yangu, utawekewa mikono mpaka uchoke, lakini mpaka utakapojua kwamba Mungu ameweka hiki na inatakiwa kufanya hiki, utashangaa Mungu anatenda kiurahisi, hautatumia hata nguvu. Mungu anafanya kiurahisi sana, kwa sababu anajua huyu mtu anaufahamu ya kwamba kile ambacho nimempa ni hiki, na anajua haki yake kwamba hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki anatakiwa awe nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anaambiwa na Mungu kwamba bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu Musa alimwambia Mungu, mimi siwezi bila wewe. Siwezi. Siwezi, huwezi kuniambia nimetoka niende kwa Farao, nimwambie Farao aachie watu wako. Halafu ukijua kabisa Farao, nimekimbia kwa Farao kwa sababu nimeua. Nimekimbia kwa Farao kwa sababu ndugu zangu walikuwa wanaonewa hivi na hivi. Nikaona mimi ni upuuzi kukaa katika utumwa wa namna hii. Halafu leo hii unaniambia nirudi nikawakomboa watu. Ninaanzaje? Mungu anambia bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika hatua Mungu anakuambia mwanangu, nitakuwa na wewe.
Sidhani kama utakuwa na wasiwasi kufanya kile ambacho